Ilibidi tuuze ile shamba ya parents wake ndio tununue ingine.
Haujali mtoto, sikupatii simu, kwani simu si ni yangu? Si ni mimi nimenunua? Wewe umesahau tu vile nilikutoa tukitoka kwetu, hata wazazi wangu tulikosana na wao juu yako. Hakuna mambo na mandamu. Sasa wewe ulikuwa umenidanganyilia ati niuze shamba ya kwetu ati ndio uende.
Unakuja
Shamba.
Alikuwa amenidanganyilia niuze shamba.
sema wewe nyamaza.
Wewe achana na yeye.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello, excuse me, habari zenu?
Salama sana.
Niulize, hii area kuna place naweza pata ka shamba ka kurent hivi?
Ya kulease for how long?
Okay, huwa ina determine na how long? Si monthly?
And ina depend na period.
Guy, kwa kama ngapi? Ina depend na period, like how many months ama weeks?
Maybe like 6 months annually.
6 months.
You.
Na mwaka?
Mwaka? Eh.
Ni kama pesa ngapi?
Around 15,000 here.
15,000 mwaka?
Kwa mwaka eh.
For real?
Yeah.
Mko na idea mahali naweza pata?
Hapana.
Ni pale chini. Kuna madam nilikuwa nimesikia anataka na pale chini, anataka kulease. Lakini pengine atatembea tu hivyo ukienda na hii barabara.
So niende na hii barabara, niulizie kwa nani?
Naitwa Mama Jane.
Mama Jane.
Exactly.
So niende na hii barabara ni mwisho.
Teremka kabisa. Sio mwisho sana.
So the more naenda naenda nikiuliza kwa Mama Jane.
Gate ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Oh, sawa.
Ya black.
On your light.
Okay. Okay, sawa. Asanteni sana. And another thing, by the way, mi naitangwa Suzy, poleni. Na inakuanga pale YouTube, naomba kama mnaweza subscribe.
Na we are in a hurry.
Ni sawa, haina shida. Dakika tu moja kindly. Nawaomba tu. Nakuanga pale YouTube, you can check the work that I'm doing. Mi ni mkulima mdogo, nimeanza juzi, naomba kama mnaweza nisupport na subscription na nitashukuru.
Si tuandikie tu maybe hapa tuende tutasubscribe baadaye.
Mwana subscribe na before tuendelee, mko live on TV. I hope hamna shida tukiwa record. Najua kuna watu wanasema mimi si ni record. I'm camera shy. Sawa, search jina Suzy Vibes. Tuko pale YouTube.
Tutaenda kusachia mbele.
Ni sawa, mtakumbuka jina?
Ni sawa.
Mta search jina gani?
Suzy Vibes.
Suzy Vibes. Alafu mcomment hapo chini.
Wow.
Alafu mnakaa vizuri.
Asante.
Mnakaa ma neighbors. Sijui ma neighbor wengine naonanga hii area ama sio nyinyi?
Kwani unaishi pande gani?
Siishi mbali na hapa, but ile ni nyingine.
Na si kwetu ni hapa, boma yetu iko hapa.
Mambo ingine. Oh. So nyinyi ni maneighbor?
Sisi ni familia. Sisi ni familia.
Muria bali mwe ama?
The husband and wife.
Husband, eh. Mbona mnanizungusha kinyinyi?
Hapana.
Ati sisi tunaishi ni familia moja. So nyinyi ni couple?
Yeah.
So your wife.
Okay, congratulations.
Yeah.
Wacheni niwaambie kitu. Mi sikuwa nataka mambo ya leasing. Sijafika hiyo league, but nimesikia ni affordable. 15,000 it's very affordable per year, si ndio? Sasa mi niko kwa hii mtaa yenu and I'm gifting people free of charge. Nikipata kwa ndoa na kugift 10,000 Kenya shillings na nyinyi ndio washindi wetu wa leo.
10,000. Hata unakaa kuwa na 10,000 kwa mfuko yako.
Si ati natembea na ikiwa cash, ndio maana sijafura juzi na I'm gifting 10,000 Kenya shillings.
How? Na hii economy tuko nayo ya Uhuru, ya Ruto. Ah, no, no, no.
For real, I'm gifting people free of charge.
Impossible.
Hebu tuende Mama Kevin, tunatusumbua.
For real, I said tunawasumbua. I want to gift you juu nimeona mko na roho ya kunisupport na subscription. Na ni vile tu umesema hutaki kusubscribe sahi, we have been gifting a lot, a lot of people. Watu wengi.
You don't like
Ah, ndio maconman wenye unasikianga huko.
Emi si con woman jameni.
Hebu tuende shughuli zetu.
Asizi waibia kuongea tu kweli.
Hai. No.
Okay, sikai hiyo pesa. Najua sikai lakini I'm gifting. Ni mtu tu ameniambia Suzy, enda ukipatana na watu wenye wako kwa ndoa, at least people they can know kuna true love kwa hii mtaa. Mnaona aje?
maybe utafute watu wengine wako. We are okay.
Sisi tuko sawa.
Mko sawa? Si niwekee dhao basi niwaambie asante.
Financially yetu tuko sawa. Si pengine uniambie nikuwekee bao badala uniambie.
Mimi sitaki uniwekee, mi nataka kuwa gift ndio hii.
We are okay.
Niweke hiyo 10K.
Asante. Asante.
Tuko sawa?
Lazima mkubali. Si niweke hiyo 10K.
Hapana, tuko sawa.
Basi acha tu akuwekee kwa simu yako basi.
Sawa kabisa.
Are you into it? But before niwatumie, I need 10 minutes tuongee na nyinyi. At least niwajue watu wenye nimezawadi, mu appreciate mwenye amechukua muna nini. What do you think? 10 minutes. What's your name?
Mary.
Mary. And you?
Baba Kevin.
Baba Kevin. Ish. Alafu nikuweke kama mic. Kama sikuange wangumu. Hamtaki baraka zangu. Lakini kama hamtaki hiyo pesa mnaweza ichukua alafu mni gift. Oops. Mko smart sana. Shughuli ni za wapi? Shughuli ni za wapi Mama Kevin and
Tunafika tu hapa tao turudi.
Oh, alafu sasa tusonge pale mbele. Mnakaa smart.
Asante.
Thank you.
Mbona kwani mnakaa convenient? Kwani mnakoniwa na watu wanakaa hivi?
Unajua siku hizi nyinyi wasichana wadogo wadogo mnajua.
Hapana, wewe mimi sifanyi hiyo ya kusafisha watu.
Hey. Huh?
Kusafisha yenye nasafishanga ni ya ndoa peke yake. Jesse, tuko sawa? Tuko sasa. And then tusimame hapa. Mupause. You will part kwa mwambie subscribe kwa Suzy Vibes. Ah, hivi subscribe.
Subscribe kwa Suzy Vibes.
Na anakuja na nini? Suzy Vibes anakuja na nini?
Suzy Vibes. As in, amekuja na gift ya 10K.
Amekuja na nini? Gift hamper gani?
10K.
10K thousand Kenya shillings. Si ni kweli? Sasa sitaki kuwapotezea muda juu naona mko na shughuli, hata huko mko busy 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 busy.
Si tunakuanga bi.
Mnapumzikanga lini?
Sasa unajua saa kama saa hii anaenda akienda kwa duka, mimi naenda kazi, ndio anani tembeza hivyo. Anifikisha kwa stage niende job. Na yeye arudi juu ya mtoto.
Okay. Sasa wachani niwaambie tu kitu. I would love to know your journey kidogo before I gift you 10K. Ningetaka kujua, you said you are Mary and Baba Kevin.
Yeah.
Kevin ni wenu? Sinikuite Mama Kevin, nisikuite jina yako.
Yeah.
Mulimeet aje wewe na your husband the first time kama mnaweza kumbuka?
Huyu mtu ako na maswali mingi.
Okay, unajua tumejisacrifice kumpatia muda yetu.
Na
Mimi
Yani tulimi
nikichelewa.
nimewazawadi guy, oye, akinihurumie. Mimi ni mtoto mdogo. Nitakuja next time na pesa mingi. Maybe ni kidogo kwenyu but at least it's the hand, it's the thought.
Sasa kwangu ni huyu mwanamke nampenda sana. Amenitoa mbali kwenye nilikuwa mbali. Na najua ananipenda na nampenda sana.
Wapi? Kwani nilikutoka katikati ya msitu? Huko ndo mlipatana?
Hata hapana,
Mlipatana wapi first day?
nilikuanga shamba boy kwao. Bado kalikuwa shule akakuwa kamemaliza shule. Sasa alikuwa anaona venye natreatiwa na wazazi wake, kama ni chakula nini nini. Sasa alikuwa ananiibia ananiletea kwa karoom kangu. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Yaani nikakuwa interested sana na yeye. Tukadate, tukadate kama wajui.
Wait. Hey, pull up, pull up, DJ. Mulikuwa mna date kama wazazi hawajui.
Hawajui.
Mapenzi ile ya kwenu.
kwetu.
Juu sasa hata wangejua mimi ninge. Sasa unaona
So,
Sasa kama
shamba boy na msichana wa sonko surely.
hey,
Na yeye akanipenda na
na unajituma. Unigawie hiyo confidence uko nayo. Do your confidence, they are less in this country. Kai mama, how was it? Eh? Unajificha wazazi, eh? Ati napelekea baba Kevin chakula.
wakitoka wakienda job nampelekea tu mayai, matunda hivi.
Nikuta huko kwa kahawa ndani, niletea tu mayai nini nini.
Kutreat your baby boy treatment.
Kabisa kabisa, hata siwezi ongea zake. Hata sijui kama hata sijui nani anaweza fanya niachane na mama Kevin. Surely.
Na sasa niulize hii time yenyu mkidate. Kuuliza tu, mi napenda tu muhai. Were you doing intimate in between hiyo time ya kudate? Na mlikuwa mnafanyia wapi?
Hapana.
Yani kuuliza tu.
Hapana.
Nimesikia kuna mahali umetaja coffee, kahawa ukisikia imetajwa.
Hatukuwa tuna unajua sasa ni kusneak, unakimbia tu, unakimbia
Memories.
Sasa unajua saa shamba boy hajui mtaa ama nini.
before.
Sasa nilikuwa mtu wa church. Na nikamwambia mimi hii kitu tutado tukioa. Lakini kuna place ilifika sasa kaenda excess. Nikamwambia kama mbaya mbaya, wacha uchachi niweke chini.
Mwili niongoze.
Lakini after school nilingojea amalize shule.
After school. Sasa before amalize shule hata mko mna
So unajua sasa naona nashinda.
Hapana, usitudanganye na kahug tu na kamuju kadogo.
Sikiza, nikahug tu, tunahagiana tukiangalia kwa dirisha kama tunaonekana nini, enda ulale nini nini nini. Sa after school tuka
Si Mungu anakupenda huku waipatwa. Jua ungefungwa.
si we
Umehaga mtoto wa shule hivi, wewe ungekuwa sahi kamiti.
ah, kwambia tumetoana mbali surely.
Wow, umetoana mbali. Wow, I love the fact that Mama Kevin hakuangalia wewe ni wa class gani. Yaani mapenzi, wacha nikwambie, kuna kangoma kanaibangwa na Kifrench, hemuduma nyumba hii gagathi ya ndoro. Mnakajua? Kanaibangwa na Kifrench. Unatoka nyumba ya mawe unaenda kuolewa ya matope because of love.
Kabisa.
Mmekaa kwa ndoa for how long?
Tumekaa for just 4 years.
4 years. Naona unasema kujiangalia mja vote mkiwa kwa hii ndoa.
Hapana.
Umebarikiwa na tutoto tungapi?
Mmoja tu. Tuko na mtoto mmoja wa 2.5 years.
Huyo kanaitwa Kevo.
Kwa hivyo tu. Yeah.
2.5.
2.5.
Kevo, kanaitwa Kevo.
Na time time time.
Mnaongeza kengine lini? Lakini 10 hazijaisha. Mnaongeza kengine lini?
Si haraka hivi.
Ai.
Una plan lini my wife?
Mnaongeza kengine lini? Niambieni tu.
Maybe after 5 years also.
5 years next year. Akuje kengine. Hey, Mama Kevin ako zile za hey, fresh. Wow. So 4 years we have been together. Ni challenge gani huwa mnapitia kwa hii ndoa yenu? Baba Kevin?
Ni challenge kwa my wife ni ile tu pitipiti kidogo,
Gani hiyo?
kashati hajapiga pasi mzuri, tu socks naenda napewa moja nini nini, lakini kitu kama mapenzi, kila kitu ingine sasa ni tule tu petipeti yani, nakuja kama nimegonga tuwili tutatu,
Tupeti peti. Oh. Ah. Ah, tunini? Huh? Umeshtua roho mwili kidogo eh?
nagonganga nikitoka ananiambia, "Hey, Baba Kevin, nashindanga nikikwambia achana hii kitu." Saa tu vitu kama minor, hatuna major tumeshaikosana ya.
Maina. Oh, wow. Nawe mama, ni challenge gani unapitia kwa hii ndoa?
Challenge.
Eh.
Ni akiwa tu akikuja akiwa mlevi, saa ingine hataki kukula, hataki kutoa socks, hataki. Kuna kitu anataka, anataka tu kukaa tu.
Kukaa tu. Na sasa si nisikie ulikuwa mtu wa kanisa. Kwani ilifika after mapenzi imekuja ukasema, hey, wacha kwanza niweke neno hapa, mwili niongoze na damu yote.
Mapenzi ilimconfuse.
Unajua nilikuwa najifanya wa kanisa juu ya pale sasa,
So a man can pretend ni mtu wa kanisa because of I want to achieve that thing.
After kwa
Yenyewe ulijisacrifice.
lakini after all nilimwambia pole na akaitikia, akaniambia we continue the journey.
Then nimesikia akisema mambo ya pombe, upunguze, ni sawa? Ama amepunguza?
Okay.
sasa hii hakunywi sana.
Hakunywi sana. Sana, but ni sana. Sasa tunataka kusikia na kunywa. Hiyo maana hiyo jina sana. Muitoe kwa mdomo yenu. Si ni kweli?
Sana.
So, in the next 5 years, what do you want to achieve in life? Ama ni dreams gani unataka umeachieve? Oh.
Kama sahii hata ukimwona hapa kuna place tunataka tujenga jenge pale, job ikiwa poa, mjengee, tutoke kwenye tulikuwa tunaishi tupata pande na huku juu tena.
Yeah.
Akona kuku nimemwekea, nataka kumuongezea mang'ombe na hii shamba unaona tunalima, nataka nimuongezee watu wa kulima.
Oh, hey.
Sasa asettle kama housewife,
Hey. Hapo sasa. Like a housewife.
kuna kuchoka ama nini.
Okay.
Yeah.
Sasa, I want you to look at that camera. Mama, kukaa kwa ndoa for 4 years, same person, it doesn't matter class yake, ulimchukua ukasema mi mapenzi sitaki kujua kama ni shamba boy, me I love this person. Si ni kweli? I want you to advise a young girl maybe pale anasemanga mimi nataka mtu mwenye ameomoka, mtu mwenye amejijenga. Hey, hello. Nataka wengine wanasema mi I'm not ready with this economy to settle down. Kama huyu hatakuwa na gari, hatakuwa na nyumba, siwezi settle. What advice would you give them?
Mimi sasa naweza advise wasichana, heri uchukue huyo mwenye hana kitu ujioshe na mtapelekana vizuri kuliko uende kwa nyumba ya mawe bila amani. Yeah.
Wow. Kuliko uende kwa nyumba ya mawe bila amani. Amani ndiyo hii. Baba Kevin, I want you to look at that camera.
Yeah.
Vijana, najua hata maybe kuna marafiki zako, maybe kuna maneiba zako wenye unasemanga ndoa ni kama ilinia wazungu tu, hakuna watu kama sisi. Ni advice gani unaweza waambia pale? Ndoa ni kitu tamu, should they marry ama?
Waoe ama wangoje kwanza?
Hii, acha nikwambie kitu moja. Hakuna kitu ya maana kama ndoa. Hakuna kitu ya maana kama ndoa. Vijana, kama niseme nikiwa kijana, kama singepata huyu, hizo vitu zote ningejiingizia hizo enzi saa za vijana wa rika yangu. Sasa hatungekuwa tuna, singekuwa nimekuwa na familia, singekuwa nakuwa na vitu twangu tuzuri, lakini nikiwa na bibi ananiambia, "Baba Kevin, ukipata 10 bob tunaweka 5, tuna nini 5," lakini nikiwa peke yangu nitaenda kutumia hizo 10 bob so.
Wow.
Lakini unajua wanawake nyinyi mnajua kujiwekea, si kaa sisi. Sisi ni hand to mouth. Sasa nikimpatia kwa katano, najua kesho hata nikikosa atatoa kale katano tu nini. Kwa hivyo ndoa ni kitu ya maana sana sana. Kwanza vijana wadogo wadogo naweza waambia please waoe, lakini si ati uangalie kama sahii tunaona wanataka ati mtu ako na pesa, wanataka saa anaitangwa nini ke mama
Sugar mother.
ati juu ako na do, hiyo si life. Lakini jitolee mtu kama venye nilitoa kwao, umjitolee mtu, mkae na yeye, muanze life hapo. Sio hard, lakini ukiwa huko nje utaona hii baba Kevin na mama Kevin wanaenda hivi hivi, lakini mkiwa pamoja, mkiwa kwa nyumba, hiyo kitu inakuanga simple sana surely. Sana naweza omba vijana waachane na migoka na nini, waoe.
Wow. Mumesikia vijana, ebu oa. Unajua ukiwa na bibi at least unajua shilingi 10 hatutakula yote, tunaweka hii hapa. Lakini ukiwa peke yako unajua mi kesho nikipata kibarua basi siwezi lala njaa. Lakini kama uko na familia you had to plan ahead.
Exactly, yes.
Sasa Valentine's Day mama, mbona alikubuyia gift?
Yeah.
Eish! Yeah, like yeah man. Alikununulia nini?
He gifted me a shoe.
Ama mapenzi kwa huku mashinani.
Si ndio?
Juu nampenda, ni mtu wangu.
For real.
Yeah.
Kai. Sasa hiyo siku sasa wewe ulimu appreciate na nini after umeletewa kiatu? Umembaia nini?
I just made him the best delicious food yenye anapenda.
Enyewe unajua kulimia mapenzi, si kumwambia tununue takeaway.
Hapana, hakuna take away. Unaingia tu jikoni unampikia tu chenye anapenda sana.
Wow. Wow. Okay. Sasa juu alikubuyia gift, hebu mwambie kitu kwa hata yasikie. You know, that's me. Niliokoka juu nipate huyu msichana. Unaweza mwambia ni kitu tu poa.
No, my husband, I love you too much, so much. You have been a great pleasure to me.
I know that.
Umekuwa msaada kwangu sana na umenisaidia sana sana kimaisha, hata kujijenga kwangu imekugharimu. I love you so much.
Thank you, darling.
I love you.
Hey, akawaongezea kingine, ongeze kingine. Hata wewe baba Kevin hujaangukia. Tell your wife something good. Hata asikie.
Hata mi nampenda na nampenda.
Mwambie sio wa viewers.
I love you, my dear.
Address your wife.
Nakupenda sana.
Thank you so much. I love you too.
The journey we have gone with you, kwenye umenitoa, na I wish tutaka miaka mingi, na hizi business zetu na hivi vitu tunafanya ziende zikuwa smart.
Amen.
Thank you.
Karibu sana.
You heard?
Sasa. Thank you, darling.
Hey, all the singles here suffering. Mungu, hey. Tuma signs, tuma signs. Sasa mkiendelea na hii mapenzi siwadanganyi, si 10 fresh. Ha? Kukaka. Aha.
Kengine.
Kengine, kengine.
Tutaongeza as soon as possible.
Unaongeza kengine?
Soon as
As soon as possible.
Exactly, yes. Next time ukikuja, si unatuambia unakuja kuwa neighbor yetu.
Huko yani simesikia this thing ni affordable.
Sawa.
Leasing is affordable.
Wacha kwanza nitafute pesa, nitakuja. Mimi napenda kulima by the way.
Ukikam, pengine utakuta akiwa tao tao ama pengine, lakini sijajua mzuri, ataniambia.
Niko na swali moja. Hii director allow me to ask but hawatasikia. Ni sisi tu tunaongea hapa. Si ni kweli? Watu wakikaa kwa ndoa hizo miaka wamekaa na yeye, when you go to sleep together, do you do romance daily ama inakuanga kama dawa? Dawa ya homa vile inakujanga once per month.
After 2 months. Do you do romance every day ama ni once once?
Ah, hiyo si unaelewa ni kama dawa.
Hapana, nikuuliza tu, mimi sijui, si yuko huko, siwezi jua.
Kwani hujaoleka?
Ah, tunataka kusikia. Mimi sijafika hizo miaka umefika. Nataka kujua what's ahead, to plan ahead.
Lazima. Sio sister, ni wife.
Ni wife.
Kama ni girlfriend ni kweli inaweza kuwa leo, kesho, kesho kutwa, lakini ya wife lazima.
Once in a while.
Daily.
Exactly, yes.
Wacha nikwambie, kuna wengine nimepatana nao wakaniambia mimi hata siwezi kumbuka the last time tuli romance ilikuwa nikimkatia after ameingia kwa ndoa.
Wa
Unaona vile hiyo pikipiki imepita, nasikia ameruka.
Ai. Si juu tunapendana na hiyo tu ni kitu
Ama ni wao wajui kuspice up.
Maybe wako na issues zao.
hawajui.
Wako na issues.
Na ni kitu iliumbwa na Mungu.
Umesikia?
Saa pengine leo nikienda nikose, atauliza na mzae juu tumezoeana. Leo kwa nini amekosa? Pengine aanze kushuku.
Maybe amepata side chick na hapo.
Sasa na wenye wanakaa mpaka one month. Kuna wengine nasema mimi siwezi kumbuka the last time nilikiss bwana yangu ama bibi yangu. Siwezi.
Hawa ni hawa nini? Hawa
Ama ndio maana marriage zao hazilast.
pengine.
Maybe they are in contract.
Juu ni kweli, hata nikipikiwa chakula inakaaje nikose kupewa chakula hiyo ingine, unaweza kaa kwa hiyo nyumba?
You mean unaweza enda nje?
Siwezi juu huwezi ninyima.
So akiserve food hapa, najua ingine inasaviwa baadaye.
Exactly, yes. Nikitoka tu kwa bafu, hata hakuna kuvaa nini, ni towel tu kwa bed.
Watu mnasikia.
Anacheka.
Guys, mimi na imagine daily. Yes, utakuwa hey.
Ai, si ni ile tu ya Mama Kevin, si ile tena zingine za nini za vijanati nini nini.
Kila siku. Ah, mimi nilikuwa nafikiria ni hiyo. Aya, karibu hata niseme uko na shida.
Ah, si ni kamoja tu ka asubuhi, unaamka unaenda job.
Oh, asubuhi tu. Jioni oni unaenda na oh, ni asubuhi, ni asubuhi jioni.
Si vile vijana ati inaendanga 8, inaendanga
Sasa mkiwa kwa ndoa unaweza enda hata mbili.
za nini, si ni kumsumbua. Moja mzuri
Lakini ikienda daily sitakuwa inaenda dakika 2 wewe.
kati na kulingana na kenye
Ya kila siku sasa.
He is healthy.
napikiwa pale, kulingana na kenye napikiwa,
Asubuhi nakupikiangwa nini?
tumayai, tusmokie, kamelon, tu banana hivi breakfast.
Ai, wewe kwani ni buffet?
Kula kidogo kidogo.
Si kamkate.
Tena napakiwa nikienda job, hata ako kabaga amebeba kanini kadish.
Ni kwenda ukilisha mtu na njugu, mnakula na njugu daily.
Ah, njugu. Sasa vitu kama mihogo hivi, ngwashe, nduma. Sasa nyinyi mnasemanga ati tunakunywa uji power.
Jipawa, Siko na powers.
Uji power ya nini? Gani?
Kama mimi nasemanga wacha nikwambie, mimi ile siku nitapata bwana, kila siku ujipawa. Kila
Lakini si hizi mnanunua, mpikie kwa nyumba.
Oh, hizo kwani ziko na shida?
Ah, gani iko power gani hapo? Ni unachukua mihogo, njugu, unaenda unaandaa, una blend hapo akiiona.
Akiona kwani ingine inakumaliza.
Ah.
Ana binadamu.
Unasikia hata hiyo katumbo unasikia kako sawa.
Kako sawa. Lakini niko na vibe by the way. Mi kuna kitu moja nimelearn hapa. Ni asubuhi si jioni. Jioni watu wamechoka. Asubuhi ndio kuwe na great day ahead. Na si ati yeye amesema si mara 10, ati round 10 moja imetosha.
Exactly, yes.
Ndio unajua mko na akili bado mna you need to work, si kushinda tu hapo. Si ni kweli?
We have other issues by the way.
Si hapo. Ah, wengine watu round 4 5, wana kitu.
We have something else to discuss by the way.
Thank you. Sasa tunakia nani?
Like wife.
You, hey, unaniuliza nani? Wekea wife. What do you love most about your wife?
Nampenda sana. Huyu hata kama ungeniwekea mpaka pin. Anajua kutoka ya roho, kutoka ya simu, ya bank, kila pahali. Hakuna pin yangu ajuangi.
Napenda najua mpaka ya roho yangu pin. Hey.
Everywhere.
Kaki. What do you love most about your husband?
He's very open to me.
Wow.
Yeah.
Akona pin ya roho yako wewe?
Kila kitu. We have nothing hidden. Kila kitu iko kwa Yeah, it's an open page.
This is an open page like yeah. Okay. Ama hiyo ndio siri. Unajua kuna wengine unapatanga ati hata bwana akiwa hosi hajisikii, ako na pesa lakini hujui hata kuunlock hiyo simu.
Nakuta ati pattern kama hii yangu unaweza fikiria ati naweza weka pattern surely.
Hapana, hufai kukaa na mtu kama stranger.
Chukua fanya venye unafaa.
For real.
Nataka 500 tuma kwenye unatuma.
Tuma. Hey, akienda shopping beka.
Weka.
Ngai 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 ngai. Lakini itishangi receipt.
Ya nini? Lakini najua na yeye bado ni hawezi niibia, pengine aniambie nilikuwa na 500, nilikuwa nataka 500 lakini nimeongeza 100 juu.
Hapo.
Period.
But nimesikia ni mtu anajua kupanga mambo yake.
Kabisa.
Huyo ni mtu hawezi misuse pesa. So uko guarantee hata nikimpea hiyo kadi hawezi withdraw ama afanye shopping. Najua it's on. Najua wanawake si tunatembeanga na nini.
Hata ATM yangu ni anakuanga nayo, sibebangi.
Hey, we.
Nikienda job sibebangi.
Mafans, hebu tap in ni marriage. Tap hivi, tap, double tap. Sasa ningetaka kujua umesave aje kwa simu yako?
My husband.
My husband. Can you my husband? Na umemsave aje?
My wife.
Hey! Mbona si babes?
My wife.
Mbona mjaseviana babes?
Babes ni zile si kwa babes tumetoka.
Si tumetoka huko.
Mama Kevin akozeza. What is babe? Babe ni Kevin.
Babe ni Kevin, surely.
Babe ni Kevin.
Sasa si tunakuanga na kwa hiyo try to win our money. Tunataka kujua if you guys were truthful. Msikuwa mlisikia fununu Suzy anapeana do mkasema modo wako twende hiyo line tunapewa do. So nataka kuona kama nyinyi ni watu wa kuaminika. Umesema umemsave my husband, my wife.
Husband.
Nikipata umesaviana hivyo then I send you that 10 Kenya shillings. But nikipata umemsave Baba Kevin ama Mama Kevin ama sweetheart, you are disqualified. Ni sawa?
Hai. Sasa umeanza maneno gani? Ingine simu tena. Hebu tuende.
We just want to confirm the name.
Nilikwambia hebu tuende.
Baba Kevin, vile tumetoka na vibe hapa sasa unataka muende. Mimi na hii pesa nataka muende nayo.
Hii simu inagusangwa tu na bibi yangu.
Eish. Hapana, lazima ni confirm jina.
Hakuna mahali anaenda na simu, mpatie tu.
Acha kuniambia hivyo.
Mpatie tu.
Na harakisha naenda.
Okay. Unlock. Nimesikia unajua pin weka. Wacha aweke, anasema nimemjua mpaka pin. Wacha nipate hajui. Mkuwe mnatudanganya. Hey! Hey!
Mkapiga na kuchezea.
Hey! Penye uko na pin mpaka leta hata yako.
Nitachelewa.
Bado ni mapema.
Najua nyinyi wanawake mkianza story hamalizangi.
Dakika 5 tu tunamaliza.
Madam harakisha, harakisha. Masaa ni mbaya.
Ni jina tu mzae kidogo.
Hapana, si wewe unaona hii ni pesa ya bure. Hii ni pesa ya bure tunangojea. Na inaweza tuokolea mahali. Wewe tulia.
Tuone. Kwani unatafuta kwa simu? Tulikuwa tunataka tu kuona jina.
Unajua naweza pata umemsave jina sweetheart. Unajua nikipata sweetheart sasa hiyo ni nini? Najua utakuwa umekosea. Nifungulie yako mama. Ama ni ya mzee hii? Hii ni ya nani?
Hii ni yangu, ni ya mzee.
Oh, pia mzee aniunlockie. Kama watu wanajuana pin za roho, si hata pesa watu wetu wala nitakuwa nawafanyia hivyo.
Zote. Sasa umeamini.
Pesa tunaekea nani? Umesema tuwekee mama?
Naekea mama.
See, let me have the microphone so that I can say special thanks to our sponsors wenye mesupport. Si ni kweli?
Okay.
Si nimwekee? Si nikuwekee mama? Come, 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 come.
Sasa. Haya.
Mama Kevin. Can you give me your last three digits? Namba ya simu imeisha na hizo tatu za mwisho.
577.
577 na hii imeisha na 757, so it's not yours. Kuja tusome na wewe. Hello, ile process inaendelea aje? Bado nashughulikia cause aka kafala kamekaza sana. What do you mean kukaza? Ilibidi tuuze ile shamba ya parents wake ndio tununue ingine. Na wazazi wake walikubali kweli? Yeah. Tuliwaambia we want to relocate at least place iko mbali kidogo and they agreed. Oh, that's good idea. Na mmepata shamba ama already? Tumepata, ni transfer imebaki. Make sure hiyo shamba iko kwa jina yako as we planned. Don't worry my love. Once hiyo shamba iko kwa jina yangu, huyu mwanamke atakipata. That's my man, ndio maana nakupenda. Love you more. Wacha process ikiisha, nitakuinform. Okay.
You mean this hii ni simu ya husband yangu?
Si yangu. Shika. Hii ndio yangu hapa. Si confuse, yangu ni hii.
Wow. Ni sawa tu. Na tutabonga.
Natumia.
Ametuma. Sasa Baba Kevin, nini kwa hii maisha? Umeridhika kabisa na mimi? Nakumbuka siku tukiwa kwetu ulikuwa unakuwa mayai na nini. Sasa sina kuuliza tu swali kama unanipenda.
Nakupenda kabisa, hakuna mwingine napenda.
Hakuna mwingine?
Hakuna mwingine.
No one in between us.
Hakuna hata.
Na huyu ni nani?
Nani?
Huyu ni nani mna chat na yeye kwa simu yako?
Nani? Na hii message umetoa wapi? Shule.
Si iko kwa simu yako, si ndio nataka unielezee imetoka wapi?
Hai.
Si uongee wewe mwanaume.
Sasa acha sasa unaona.
Nini hakuna mambo na jirani, hii ni mambo yetu.
Hiyo message
Si uniambie huyu ni nani mnaongea na yeye? Oh, nimekulisha, nimekutunza na hakuna so umekuwa ukini bullshit.
tulia, tulia.
Hakuna kutulia hapa.
My wife, my wife.
Usiniite my wife saa hii. Nataka unielezee hii ni nini, ni nini kinaendelea?
Ama umetest mkiwa na yule madam.
Yaani unataka tu kuni waste.
Kwani saa yenye simu yangu umeenda nayo umeenda mkaandika message?
Si hakuna kitu tumeandika na huyo madam. Sio madam ni pesa tu ametuma. Wewe ni nini hii ni nini umekuwa ukinichezea akili?
Hai, hapana, hiyo message sio yangu.
Hapana, hii ni kwani simu ni ya nani?
Na simu unakuanga na simu yangu.
Na kuanga sikatai.
Umeshaiona message?
Sasa wewe mbona umekuwa ukinidanganya? Kumbe uko na mtu mwingine. Ulikuwa unanibeba ufala ati ndio tuuze shamba ya kwetu ndio ati ni uende nini? Ndio unitoke hata hujali wa mtoto wetu.
Sasa hebu leta hii.
Haujali mtoto, sikupatii simu kwani simu si ni yangu? Si ni mimi nimenunua. Wewe umesahau tu vile nilikutoa tukitoka kwetu hata wazazi wangu tulikosana na wao juu yako.
Wewe madam.
Ni shamba gani wanauza?
Si anauza shamba yangu yenye nilikuwa nimerithi kwa wazazi wangu.
Wewe madam kuja hapa.
Hakuna mambo na mandamu. Sasa wewe umekuwa ulikuwa umenidanganyilia ati niuze shamba ya kwetu ati ndio
Umekuja kuharibu ndoa yangu shughuli.
ati ndio ukuje ati nini?
Kwani tulikuwa tunauza shamba na wewe?
Yaani umekuja kuharibu ndoa yangu shughuli, shughuli.
Hakuna kuharibu ndoa. Wewe ndio umeharibu mambo. So ulikuwa unataka uuze shamba ati ndio unitoke.
Si unakuanga na simu yangu kila saa.
Na hii wewe unajua tu ukweli mahali nilikutoa hata ulikuwa na longi moja.
Sasa
Huku ana longi mbili ni ukinitoa kwetu.
Madam, yani umetoka wapi kukuja kutuharibia na venye tulikuwa wazuri.
Ah, we.
Hakuna mambo na madam, wewe ndiye mwenye umenikosea. Yaani tumeishi na wewe hata huwezi niheshimu.
Hebu leta hii simu.
Siwezi kupatia simu, simu ni yangu.
My dear, my darling.
Hakuna mambo na simu, usiniambie story ya simu saa hii.
Sasa unanifanya aje hapa mbele ya watu?
Kukufanyia nini wewe? Kwani umenifanyia nini? Wewe ulikuwa unanijali.
Please, oh, please, please.
Wewe ulikuwa unanijali ukinifanyia hiyo mambo yote ulikuwa unanifanyia.
Please, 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 nakuomba, nakuomba.
Usiniombe nini? Ungeniomba tu kitambo. Si uliniomba tuuze shamba ati ndio tuhame kwetu, ndio ati ndio uende ukanitese na urithi yangu.
Watu hao wote sasa unanifanyia madhara. Hakuna kitu kama hiyo. Mi sijui hapo umeni blackmail, sijui.
Hakuna blackmailing hapa. Wewe ndiye mchenzi. Mjinga. Kwani nimeishi kuishi na nyoka kwa nyumba?
Sasa watu kuja, sasa watu watashinda hapo fanya hivi, twende kwa nyumba.
Kwani wasiwajue?
So alikwambia muuze shamba?
Muende. Alikuwa amenidanganyilia niuze shamba.
Wewe wewe nyamaza.
Wewe achana na yeye. Achana na yeye.
My dear, my darling.
Kwani umekuwa ukinichezea tu akili hivi ati nimekosana na wazazi wangu juu yako.
Please, please. Miaka
Hakuna mtu wa kwetu anatakanga kuniona. Alafu saa hiyo wewe uko na mchezo mwingine na wanawake huko kwa barabara. Wakati nimekuosha tu hivi.
sikiza dakika tu
Hata hukuwa na sura, mimi ndiye nimekupatia sura.
turudi kwa nyumba. Mama Kevin,
Mrudi na nani kwa nyumba? Mrudi na nani? Tukaongelelea, tunaongelelea tu hapa.
sasa ona watu wote wamejaa hapa.
Hapa hapa hapa. Wajae, si wajue ukweli. Si wewe ni kahaba, wewe ni malaya. Sasa unaenda wapi? Enda.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.